التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. إلى قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة الأبرار، ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. رب يسر وأعن يا كريم بجاه محمد النبي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب.
Alhamdulillah, tukiendelea kalada na asiratu nabawiyatu, na mlango uliopita tulizungumza wafatu ummi nabii sallallahu alaihi wasallam wabaraka alaihi wa ala alihi, kufishwa mama wa Mtume Muhammad, yeye ni Sayyidatuna Aminatu bintu Wahabin Az-Zuhuriya, na tukasema yeye alitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwazuru Bani Najjar katika mji wa Madina, sio? Lakini tukasema ndani ya safari kama ile walikuwa ni watu watatu. Wa kwanza akiwa ni yeye mwenyewe Sayyidatuna Amina, wa pili akiwa ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema hapa Mtume ana miaka 6, alaysa kadha? Na vile vile watatu akawa nani? Ummu Ayman Barakatul Habashiyya. Ummu Ayman Kwa pamoja. Baada ya ziara kama ile, wakaja wakafika sehemu inaitwa Al-Abwa. Sehemu inaitwa nini? Hapo ndiyo sehemu aloaga mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazikwa hapo Al-Abwa. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna miaka 6, ikawa hakuna mwingine ambao anaweza kumchukua Mtume. Akasema Al-Abwa ni baina al-Madinati wa Makka, sio? Ni baina Madina na nini? Makka. Ikawa Ummu Ayman Barakatul Habashia ndio alomchukua Mtume Muhammad kuanzia hapo Al-Abwa mpaka akampeleka katika mji wa Makka. Tuko pamoja? Mpaka akampeleka wapi? Mji wa Makka. Na Ummu Ayman ni mama ambao ana daraja kubwa, tushika tu kwamba yeye amemlea Mtume. Ikiwa yeye amemlea Mtume, inaonyesha kwamba yeye ana daraja kubwa sana. Na ulama wanasema aslamat Ummu Aymana awwal al-islami, aslamat Ummu Aymana awwal al-islami, amesilimu Ummu Ayman mwanzo kabisa ya Uislamu. Waqilat aslamat mubakiran, wengine wakasema alisilimu mapema, baada Khadijata wa Ali wa Zaid, baada ya Sayyiduna Ali na Sayyiduna Zaid na Sayyidatuna Khadija, kwa sababu hawa ndio wanaojulikana. Ukiulizwa man awwalu man aslama min arrijal, utasema Sayyiduna Abu Bakar. Ukiulizwa awwalu man aslama min as-sibyani, Sayyiduna Ali. Awwalu man aslama min al-mawali, Sayyiduna Zaid ibn Haritha. Awwalu man aslamat min an-nisa'i Sayyidatuna Khadija. Sasa Ummu Ayman Barakatul Habashia na yeye alisilimu mapema sana baada ya Sayyidatuna Khadija, baada ya Sayyiduna Ali, baada ya Sayyiduna Zaid. Bal wakasema pia wahiya sahibatul hijrataini, wahiya
sahibatul hijrataini,
na yeye ni mwenye hijra mbili. Kuna watu wanaojulikana katika tarehe sahibul hijratain au sahibatul hijratain, akiwa ni mwanamke sawa. Na hijra ilikuwa ni min Makka ila al-Habasha. Pia hijra ya pili ikawa min Makkata ila al-Madina, min Makkata sawa. Na tuweni pamoja tafadhalini, na hii ni maalumat muhimu sana hasa kwa Mungu mimi na wewe. Alhijratu min Makka ila al-Habasha, ulama wanasema ilikuwa ni alhijratu min dari al-kufri ila dari al-kufri, ni alhijratu min dari al-kufri ila dari al-kufri, kwa sababu Makka ilikuwa si mji wa Kiislamu na pia mji wa Habasha pia ilikuwa sio mji wa nini, wa Kiislamu. Basi itakuwa ni alhijratu min dari al-kufri ila dari al-kufri. Pamoja jamaa. Lakini hapa katika darul kufri ya kwanza ambayo kwamba ni Makka, walikuwa hawapati amani, walikuwa sasa wakaambiwa nendeni, tokeni Makka, nendeni Habasha mtafute amani, fa inna fiha malikan la yudhlamu ahadun indah. Tuko pamoja? Lengo ni kwenda kutafuta amani, sio Uislamu. Lakini alhijratu min Makka ila almadina ilikuwa ni alhijratu min dari alkufri ila dari alislami. Sawa, hijra ya pili hiyo, kwa sababu Makka tayari wale watu washasilimu, Madina afwan, tayari watu washasilimu na walikuwa wako tayari kuwapokea kila alotamka la ilaha illa Allah, na akiwa wa kwanza wao ni Mtume Muhammad. Kwa ufupi jamaa, Ummu Ayman anajulikana kama sahibatul hijratain, alaysa kada? Tayib. Rawa Ibn Sa'd wal Hakim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu, Mtume alikuwa akinena akisema, Ummu Aymana ummi ba'da ummi. Ummu Aymana
ummi ba'da ummi,
kwamba Ummu Ayman ni mamangu baada ya nani ya ikhwan, mamangu. Na ulama wanasema vile vile kufishwa tuufia baada nabii bi khamsati ashhurin, alifishwa baada ya mtumi kwa miezi 5, yani miezi 5 baada ya kufa mtumi, yeye akafa baada yake. Wengine wakasema miezi 6, wengine wakasema alikufa katika khilafa ya Sayyidina Umar, wengine wanasema katika khilafa ya Sayyidina Uthman, lakini asahhu al-aqwal ni hili kauli ya kwanza, na hii hata ameitaja pia Ibn Kathir, ambaye Ibn Kathir tumjua, sio? Anaitwa Al-Hafidh Ibn Kathir. Sawa? Kauli ya kwanza kwamba alikufa baada ya mtumi kwa miezi 5. Alikufa baada ya mtumi kwa miezi 5. Tuko pamoja? Tayeb. Mlango wetu wa leo, kafalatu jaddihi Abdul Muttalib. Kafala ni dhamana na ulenzi, yani Sayyiduna Abdul Muttalib ambao ni babu yake mtumi, kumlea Mtume Muhammad, na vile vile mtumi kulelewa na ami yake ambayo anajulikana kama Abu Talib, ambayo jina lake hii Abu Talib ana mtoto anaitwa hivyo, lakini yeye anaitwa Shaibatul Hamdi. Anaitwa nani? Tayeb. Asema lamma tuufiyat Aminatu, alipofishwa Amina bintu Wahabin, binti Wahab, yani msichana wa Wahab, ummu nabii, ambayo kwamba ni mama wa Mtume Muhammad. Rajaat Ummu Aymana bin nabii, rajaat Ummu Aymana bin nabii, alirudi Ummu Ayman na Mtume Muhammad ila Makkata, mpaka mji wa Makka. Fadhammahu, akamkusanya yeye, Wakafalahu, na akamlea yeye, jadduhu Abdul Muttalib, babu yake nani? Waraqa alayhi riqqatan lam yariqaha ala ahadin min auladihi, na Sayyiduna Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtumi akamlainikia Mtume Muhammad, akawa mpole kwa Mtume Muhammad. Ule ulaini aliomlainikia Mtume hajawahi kumlainikia mwingine yoyote kama alivyomlainikia Mtume. Maana hakuwa mpole kwa mtu yoyote kama alivyokuwa mpole kwa nani? Wakana yuqarribuhu minhu wa yudnihi, na alikuwa akimkurubisha Mtume kwake sallallahu alaihi wasallam. Wa yadkhulu alayhi, na akiingia kwake, idha khala, pindi anapofaragika, wa idha nama, na pindi anapo lala. Wa kana Abdul Muttalib, na alikuwa Abdul Muttalib, la yaakulu ta'aman, hali chakula chochote, illa qala, illa akisema, alayya ibni, kwanza nileteni mtoto wangu, kabla sijakula nileteni nani? Fayuta bihi, akiletwa bimaana sallallahu alayhi wasallam ilayhi, kwake, yani mtume akiletwa kwa Sayyiduna Abu Abdul Muttalib. Tuko pamoja jamaa? Tayib. Asema qissatun, qissa tadullu ala shiddati mahabbati Abdul Muttalib lirrasuli, kisa ambacho chajulisha mapenzi makali alionayo Abdul Muttalib kwa Mtume Muhammad. Hii kisa au hichi kisa itatufahamisha kwamba Abdul Muttalib ni namna gani alikuwa akimpenda Mtume. Rawa al-Hakim, amepokea al-Imam al-Hakim fi al-Mustadraki, katika kitabu chake al-Mustadrak, wasahahahu, na akaisahihisha al-Imam al-Hakim hichi kisa, an Kindiri bin Sa'id an abihi, an Kindiri bin Sa'id an abihi, kutoka kwa huyu Kindir ibn Sa'id an abihi, kutoka kwa babake. Yani Kindir ibn Sa'id asema mimi nasikia kutoka kwa baba. Qala, baba asema hajajtu fil jahiliyati. Madha? Nimehiji katika wakati wa jahiliya. Na juzi tulisema masala ya hija, Uislamu ulifaradhia hija, lakini hija ilikuweko kabla ya Uislamu, si tulinena hivyo? Tayeb. Fa idha ana birajulin, asema ghafla nikampata mtu, ghafla nikaonana na mtu, nikampata mtu yatufu bilbait, atufu ile alkaaba, wa huwa yartajizu, na yeye aimba mashairi. Yartajizu ni kuimba nini? Mashairi, akisema rabbi rudda ilayya rakibi Muhammadan ruddahu ilayya wastani indi yada. Huyu mtu ameshika Alkaaba huku anatadarra kwa Allah, amenyenyekea kwa Allah subhana, na huku akilia akisema rabbi rudda ilayya rakibi Muhammadan, nakuomba uniregeshee mtu ambaye kwamba anaitwa Muhammad. Rakib ni yule mtu ambaye kwamba, rakib ukisema ni yule mtu ambaye kwamba ni almab'uthu bihajatin, almab'uthu mtu aliotumwa kwa sababu ya haja fulani ndo anaitwa nani? Rakib. Tuko pamoja ya ikhwan? Asema huyu mtu alioshika Alkaaba na huku amenyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akisema ya Rabbi, yule nilomtuma kwa ajili ya haja yangu ambaye anaitwa Muhammad, niregeshe mtu kama yule. Ruddahu ilayya, mregeshe kwangu, wastani indi yada, na huku kumregesha ni neema na ni fadhila kutoka kwako. Tuko pamoja jamaa? Yani mi naomba unineemeshe na neema ninayotaka kwangu ya Rabbi kutoka kwako, niregeshee huyo mtu ambaye mimi nimemtuma na haja zangu, anaitwa nani? Muhammad. Fakultu, asema nikasema, man hadha, nani huyo ameshika Alkaaba huku anatabarra, amenyenyekea, ameyualia. Faqalu Abdul Muttalib ibn Hashim, huyo anaitwa Abdul Muttalib ibn Hashim, ndio alioshika Alkaaba huku akisema rabbi rudda ilayya rakibi Muhammada. Ba'atha bibni Ibn ibnihi Muhammadin, alimtuma kijana wa kijana wake ambaye ni Muhammad, fi talabi ibli lahu, katika kwenda kumzengelea ngamia wake. Sawa jamaa, tuko pamoja sisi? Naam. Bimaana Sayyidina Abdul Muttalib ngamia zake walipotea, ngamia zake walipotea. Sasa akamtuma mtume wetu Muhammad, akamwambia Muhammad, nenda kawatafute hawa ngamia. Na mtume alikuwa na miaka 7, alikuwa na miaka 7. Asema walam yab'athhu fi hajatin illa anjaha fiha, walam yab'athuhu fi hajatin, na hajawahi kumtuma katika haja yoyote, illa anjaha fiha, illa ndani yake mtume hufaulu. Siku yoyote Abdul Muttalib anapomtuma mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda anatekeleza ile jambo, na katika kutekeleza kwake mtume hufaulu. Hakuna siku alitumwa na Abdul Muttalib akafeli, ya ikhwan, tuko pamoja sisi? Lakini asema waqad abtaa alayhi, siku hiyo alichelewa kurudi mtume, akachelewa kurudi, ndio ile Abdul Muttalib ameshika Al-Kaaba na huku ametadhara kwa Allah akisema rabbi rudda ilayya rakibi man Muhammadan. Sasa mbona leo huyo amechelewa? Falam yalbath an jaa Muhammadun wal ibilu, lakini hakuchukua muda mrefu baada ya Abdul Muttalib kunyenyekea kwa Allah na kutadhara, mtume hakukaa muda mrefu ila arudi yeye na wale ngamia. Hebu simama, mimi nimesema usikae nyuma ya mtu sikuone. Simama hapo Abdurrahman. Kila siku ya sira utasimama. Sisi daima tunasema ijlis fi makani. Tuko pamoja ya ikhwan? Tayeb. Akamwambia nini bwana? Alhasil alirudi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ngamia wako pamoja na Mtume. Qala Abdul Muttalib akasema, ya bunayya, ewe kijana wangu. Yani ilikuwa mwite ya hafidi, ewe mjukuu wangu, lakini namna alivyokuwa na mapenzi hakuna siku alimuita hafidi mjukuu wangu, akimuita ibni, mtoto wangu. Sawa jamaa? Laqad jazi'tu alayka jaz'an lam ajza'uhu ala shay'in qattu, wallah, hakika nimebabaika sana juu yako, mbabaiko ambao kwamba sijawahi kubabaikia kitu chochote kama namna nilivyokubabaikia leo. Sawa jamaa? Na sisi tulisema masala ya Al-Kaaba juzi, tulisema kwamba hata wale ule Abraha alipotaka kuvunja Al-Kaaba ndio tukio kubwa sana katika jambo iliyotokea Makureshi, mpaka ule mwaka ikaitwa Amul Fili. Madha? Amul Fili. Ni tukio kubwa sana. Lakini hata hilo asema Abdul Muttalib, watu ambao walikuwa wanaipenda Al-Kaaba daraja ya mwisho, asema sijawahi kubabaikia jambo lolote kama hivi namna nilivyokubabaikia wewe Muhammad. Kwa nini umechelewa kurudi? Kisha akamwambia wallahi, na apa na Allah, la ab'athuka fi hajatin abada, sitokutuma wewe katika haja yoyote milele, sitokutuma tena wewe. Sawa? Wala tufariquni ba'da hadha abada, wala hutonifariki baada hili tukio milele, hutonifariki siku zote, mimi na wewe tutakuwa pamoja. Hii yajulisha kwamba Abdul Muttalib namna gani alivyokuwa akimpenda nani? Sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja sisi? Tayeb. Julusu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ala firashi Abdul Muttalib, kukaa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya tandiko ya Abdul Muttalib. Tandiko iwe ni chochote, iwe ni kiti au ni godoro, iwe nini, ngozi, alhasil yajulikana hii ni sehemu ya Abdul Muttalib. Sawa. Wakana yudau li Abdul Muttalib, na alikuwa akiwekewa Abdul Muttalib firashun, tandiko, fi dhilli al-Kaabati, katika kivuli cha al-Kaaba. Fi dhilli al-Kaabati, Fakana banuhu yajlisuna haula firashihi dhalika, wakawa wale watoto wa Abdul Muttalib wanakaa pambizo ya hilo tandiko. Sawa jamaa, tuseme tandiko iliko hapa, wao kija wakiringiza ile tandiko, lakini hawakalii hata yakhruja ilaihi, mpaka atoke Abdul Muttalib kwenye ile tandiko. Na akija Abdul Muttalib wote wanasimama kwa sababu baba yao, sio jamaa. Lakini wala yajlisu alaihi ahadun min banihi, na wala hakalii yoyote juu ya hiyo tandiko katika watoto wake, ijlala li Abdul Muttalib, hali ya kumtukuza Abdul Muttalib. Hakuna mtu anakalia tandiko kama ile. Tuko pamoja sisi? Fakana rasulu, alikuwa mtume yati yaje, huwa ghulamu, na yeye ni kijana mdogo sallallahu alaihi wasallam, kijana miaka 7. Tuko pamoja jamaa? Hata yajlisa alaihi, mpaka akikalia tandiko kama ile. Fayakhudhahu a'mamuhu, fayakhudhahu, wakimshika yeye wale maami zake, kina nani? Abdul Muttalib, Abu Talib, kina Sayyidina Hamza, kina nani? Abbas ibn Abdul Muttalib, sawa na wengineo. Liyuakhiruhu anhu, chelewesha, bimaana wakimvuta nyuma, usikalie tandiko hilo. Mtume akija yuakalia tu sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akinena, da'u, mwacheni ibni, kijana wangu, yajlisu, wacheni kijana wangu akalia tandiko kama hii. Fa wallahi, basi naapa na Allah, inna lahu la sha'ana, inna lahu, hakika huyu kijana na mambo makubwa. Inna bani Israila, na hakika bani Israil, taqulu innahu nabiyyu hadhihi al-umma, taqulu innahu nabiyyu, kwamba hata bani Israili wanasema huyu ndio nabii wa huu umma. Pamoja jamaa. Thumma yujlisuhu ma'ahu ala alfirashi, Abdul Muttalib mwenyewe yamshika mtumi akimkalisha juu ya tandiko kama ile. Sawa jamaa. Wayamsahu dhaharahu biyadihi, na akikuwa akipangusa mgongo wa Mtume Muhammad kwa mkono wake. Wayasuruhu ma yarahu yasna'u, na yale aliyokuwa akifanya mtume yote yamfurahisha Abdul Muttalib. Chochote anachokifanya mtume Abdul Muttalib alikuwa akifurahi. Sawa jamaa. Wafatu Abdul Muttalib, kufishwa kwa nani? Walamma balagha ar-rasulu, aliposikia Mtume Muhammad thamani sanawati, miaka mingapi? 8. Tuufia jadduhu Abdul Muttalib, alifishwa babu yake nani? Qala al-Hafidh Ibn Kathir, alisema Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, thumma kana fi kafalati jaddihi Abdul Muttalib, kisha akawa katika ulezi na dhamana ya babu yake Abdul Muttalib, ila an tuufia, mpaka alipofishwa. Walahu min al-umri, na anayo yeye kutokamana na umri thamani sinina, miaka 8, thamani sinina. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na alinena Ibn al-Qayyim Mwenyezi Mungu amrahamu, wakafalahu jadduhu Abdul Muttalib, na alimlea yeye ami yake nani? Watuufia lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na alifishwa Abdul Muttalib na mtumi anayo nahwa thamani sinina, ana mfano wa miaka 8. Tuweni pamoja. Mtumi alipofishwa mamake, jamaa tulisema na miaka mingapi? 6. Sasa Abdul Muttalib alimchukua mtumi akamlea mwaka wa 7 na mwaka wa 8. Kwa fupi, Abdul Muttalib itakuwa amemlea mtumi miaka 2 tu. Amemlea miaka mingapi? 2. Baada ya miaka 2 na yeye akaaga dunia. Sawa? Tayeb. Sasa ikawa hadhihi alkafalatu tantaqilu min shakhsin ila shakhsin, min shakhsin ila shakhs. Wa sanara alyawma anna hadhihi alkafala tantaliqu au tantaqilu min Abdul Muttalib ila Abi Talib. Sawa? Akasema kafalatu Abi Talib linnabi sallallahu alaihi wasallam. Abdul Muttalib kumlea mtume sallallahu alaihi wasallam. Ausa Abdul Muttalib, alihusia nani? Waladahu Aba Talib, mtoto wake nani? Bikafalati nabii, kwa kumlea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hifdhihi, na kwa kumhifadhi Mtume Muhammad, wa hiyatatihi, na kwa kumringiza mtume na kumlinda na kumhifadhi. Wadhalika, na hilo Madha wadhalika, na hilo gani la kuhusiwa Abdul Muttalib amlee Abu Talib amlee Mtume Muhammad. Sisi tulisema kwamba Abdul Muttalib alikuwa na vijana 10, si ndio? Mbona katika vijana 10 apewe Abdul Muttalib wewe ndio umlee, mbona asipewe Saidina Hamza, asipewe Al-Abbas ibn Abdul Muttalib? Sawa? Mbona apewe? Sawa? Wadhalika, na hilo lianna Abdallahi, kwa sababu Saidina Abdullah babake Mtume, walida rasuli, mzazi wa Mtume Muhammad. Abu Talib, Saidina Abdullah na Abu Talib akhawani, ni mandugu wawili, li abin, kwa baba mmoja, wa ummin, na mama mmoja. Ummuhuma, mama yao Fatima bintu Amri ibn Aidhin, kwamba anaitwa Fatima binti Amri ibn Aidhin. Tuko pamoja, tuweni pamoja. Sababu ya Abu Talib kuhusiwa na baba yake ambaye kwamba ni Abdul Muttalib, kwamba wewe ndio muangalie Muhammad. Nani huyo? Abu Talib na babake Mtume ambaye ni Sayyidina Abdullah, mama yao ni mmoja. Bimaana Abdul Muttalib atakuwa ameoa zaidi ya mke mmoja, zaidi ya nini? Mke mmoja ambaye anaitwa Fatima binti Amr bin Aidh. Tuko pamoja jamaa? Tayib. Wakama Abu Talib, akasimama Abu Talib bihaqi ibn akhihi, kwa haki ya kijana wa ndugu yake ambaye anakusudiwa Mtume. Ala akmali wajhin, juu ya ukamilifu, namna uliokuwa mkamilifu zaidi. Wadhammahu ila waladihi, akamchukua Mtume
Sallallahu alaihi wasallam,
akamchanganya na watoto wake, sawa?
Naam.
Maana akamweka Mtume na watoto wake. Bal a'dhamu min dhalika, bal alimfanyia makubwa zaidi Mtume kuliko annahu, hakika yeye Abu Talib qaddamahu alaihim, aliwatanguliza, yani alimtanguliza Mtume kuliko hata watoto wake.
Sallallahu alaihi.
Alimtanguliza Mtume kuliko kwa pamoja, Yani alimweka Mtume kwa mbele.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Rawa Ibn Sa'd, amepokea Ibn Sa'd fi tabaqatihi, katika tabaqati yake. An Ibn Abbas qala lamma tuwfiya Abdul Muttalib, alipofishwa nani? Qabada Abu Talib, alikabidhi, yani kama kuchukua Abu Talib Rasulullah, alichukua Mtume ilaihi, kwake nyumbani, akamweka kwake. Wakana yakunu maahu, basi akawa yuawa na Mtume kila wakati, yuwakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Wakana Abu Talib la mala lahu, na Abu Talib alikuwa hana mali, ni maskini. Sawa jamaa, watoto wengi wako. Wakana yuhibbu Rasulullah,
Sallallahu
alikuwa mpenda Mtume hubban shadida, mapenzi makali. La yuhibbuhu walada, vile alivyokuwa akimpenda Mtume Muhammad,
alaihi.
hata watoto wake bimaana hawapendi hivyo, bimaana anampenda Mtume zaidi kuliko hata watoto wake. Tuko pamoja jamaa? Wakana la yanamu ila jambihi illa ila jambihi, afwan, wakana la yanamu illa ila jambihi, na alikuwa halali isipokuwa ubavu wa Mtume Muhammad.
Sallallahu
Yani sehemu ambayo Abu Talib analala, anawaambia watoto wake, mleteni Muhammad na Muhammad alale hapa. Sawa sawa jamaa. Wayakhruju, yuatoka Abu Talib, fayakhruju ma'ahu, atoka pamoja na Mtume Muhammad. Wakana yakhusuhu bitaami, na alikuwa akimhusisha Mtume kwa na chakula. Sawa jamaa. Kivipi? Wakana idha akala iyalu abi Talib, walikuwa wakila wale jamaa wa Abu Talib, watoto wake, familia yake, jamian wote wakakaa pamoja, vile tunavyokula chakula sisi pamoja, sio? Wakakaa hivyo wakala, au furada, au kila mmoja akala peke yake. Lam yashba'u, hawashibi, kwa sababu tumeambiwa Abu Talib kana la mala lahu. Sawa, maisha ya watoto wake yalikuwa maisha kama hivi yetu ya boarding. Tayeb, wakila peke yao, wakila jamaatan pia hawashibi. Sawa jamaa. Wa idha akala ma'ahum Rasulullah, na pindi anapokula pamoja na wao Mtume Muhammad, shabihu, hushiba.
Yani wakila peke yao hawashibi, wakila wao kuna wakikaa pamoja wakala hawashibi. Leo akiongezeka mtume ndio ilikuwa wasishibe kabisa, si ndivyo ya ikhwan? Lakini wa idha akala ma'ahum rasulullah, akila pamoja na wao Mtume Muhammad, shabi'u, hushiba. Sawa. Fakana, basi akawa huyo Abu Talib idha arada an yukhudhiyahum, akitaka kuwapa chakula, qala, akisema kama antum, kama vile mulivyo, kuweni hivyo hivyo, kuweni hivyo hivyo, hata yahdhura ibni, mpaka ahudhurie kijana changu. Maana mpaka Muhammad afike hapa, lakini tusile hiyo chakula kwanza. Fayati Rasulullah, yuaja Mtume Muhammad, ma'ahum, basi yuala pamoja na wale. Sawa jamaa. Fayafdhulu min ta'amihim, basi hubakia kutokana na chakula chao. Mtume akija kula na wao chakula hubakia. Sawa jamaa. Wa in kana labanun, na ikiwa kuna maziwa, shariba awwalahum, mtume atakunywa wa kwanza wao. Thumma yunawiluhum, kisha akiwapokeza sasa, anywe mtume, ampe na huyu, ampe na huyu, ndio chombo itembee. Sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuna mtu anakula anaokunywa chakula kabla, anaokunywa maziwa kabla Mtume Muhammad. Fayashrabun, mtume akiwapokeza na wao wanakunywa. Fayaruna, wakikata kiu, min akhirim, kuanzia mwanzo wao mpaka mwisho wakata kiu, na maziwa akabakia. Sawa. Fayaqulu Abu Talib, Abu Talib akinasema innaka la mubarakun wallah, wewe ni mwenye kubarikiwa. Wewe nani? Wewe innaka la mubarakun wallahi, wewe ni mwenye kubarikiwa. Na hapa nakumbuka, tuweni pamoja tafadhalini. Watoto wa Abu Talib, maisha ilikuwa kama tulivyosema ni maisha ya boarding, kwa sababu tumeambiwa pia wakana Abu Talib la mala lahu, alikuwa fukara. Sawa, alikuwa nani? Maskini kabisa, alikuwa hana uwezo. Kwa pamoja. Sasa wale watoto wa Abu Talib wakiwekewa chakula walikuwa wanabakurana chakula, kama tulivyosema maisha ni ya nini? Lakini mtume akila na wao kana yaakulu bikulli thiqatin. Ana miaka mingapi? Michache, ni mdogo, wala pole pole. Wale wanabakurana, yeye habakurani na wao, kwa sababu anajua almushbi'u alhaqiqi huwa Allah, mwenye kushibisha wa hakika ni Allah na wala sio chakula. Sawa, mwenye kushibisha wa hakika ni nani? Allah. Sasa angalia huyu, hadha rasul mahfudhun min qibali sigharihi, tangu alikuwa au mundu sigharihi, tangu alipokuwa ni mdogo Mtume Muhammad amehifadhiwa. Yeye wenzake wanabakurana chakula, yeye habakurani na wao, yuala polepole tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bal kuna moja sasa, na hapa anatueleza utofauti wa watoto wa Abu Talib na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa pamoja jamaa, kuna utofauti kwamba wao wanabakurana, yeye habakurani na wao. Na kuna watu uko hivyo, mtu akikaa na watu, hata kuna watu labda saa nyingine mtu anajua huyu mwanafunzi siwezi kukaa naye kwa sababu yeye nikikaa naye anakula matungi ya kisawasawa. Sawa. Hata mmoja siku moja, na hapa ni katika Taraiful Arab, alimfuata mwanzake Mbedui, akamfuata mtu ana pesa pesa, tajiri, akamwambia Sheikh, limadha la tad'uni liwalimatik, limadha la tad'uni liwalimatik, mbona huniiti kwenye chakula chako cha harusi? Walima ni chakula cha harusi. Ndio hata Sayyidina Jabir alipokuja kumwambia Mtume nimeoa, Mtume akamwambia aulim walau bishatin, sio walima ni chakula cha harusi, na Kiarabu lugha yake ni fasaha. Chakula cha mchana huwa inaitwa al-ghada, sio? Chakula cha usiku inaitwa al-asha, sio? Asubuhi inaitwa wajabatul iftar au al-futur.
Kama vile sijui kizungu kuna breakfast, sijui kuna lunch, sijui kuna nini. Ha? Sasa sijui sapa ni kizungu au lugha gani? Tuko pamoja? Alhasil akamwambia limadha la tad'uni liwalimati, mbona wewe huniiti kwenye walima wako, chakula chako cha harusi, wewe mara oo mara uozesha watoto wako, mtajiri huyu jamaa, lakini mbona mimi huniiti? Akamwambia wallah innaka jayyidul madghi, wewe ni mzuri sana wa kutafuna. Wewe ni mzuri wa nini? Shadidul bal'i, na ni mkali sana wa kumeza wewe. Idha akalta luqmatan hayyata ukhra, ukikula tonge moja tayari ile la kwanza hujameza tayari ushaandaa ya pili kwa hapa karibu na mdomo. Sasa mimi mtu kama huyu nitamuita vipi kwenye harusi yangu au kwenye walima yangu? Mtu ambaye kwamba innaka jayyidul madghi shadidul bal'i idha akalta luqmatan hayyata ukhra, mtu kama huyu mimi nitamuita vipi? Kwa pamoja jamaa. Yule akamwambia na yeye akamwambia aturidu an usalli rak'atayn baina al-luqmati wa ukhtiha, akamwambia aturidu, hela wataka na wewe an usalli rak'atayn, ni swali raka mbili, baina al-luqmati, baina tonge moja, wa ukhtiha, na ukhti yake. Yani mimi nikichukua tonge la kwanza, wataka ibada ile tonge la kwanza, wataka niende swali raka mbili ndo nirudi. Mimi hapa nimekaa kwa ajili ya kazi shekhe, nikitia lazima nitie ndani. Kwa pamoja jamaa. Sasa watu ni hao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayuko hivyo, sawa. Bali nimalize, kuna mmoja anaitwa Taqiyuddin Al-Maqrizi. Anaitwa nani? Al-Maqrizi. Ana kitabu inaitwa Imta'ul Asma. Tueni pamoja kwanza. Kitabu inaitwa Imta'ul Asma. Imta'ul Asma bima linnabii sallallahu alayhi wasallam min al-ahwali wal amwali wal hafadati wal mata'i. Ni kitabu chake. Akatuonyesha utofauti kati wale watoto Abu Talib na Mtume Muhammad. Akasema yusbihu banu Abi Talib, yusbihu banu Abi Talib, asema wanapambauka au yusbihuna wakana banu Abi Talib, walikuwa watoto wa Abu Talib, yusbihuna ghumsan rumsa, wanapambaukiwa asubuhi kwanza, shu'than, wanapambaukiwa mchana asubuhi, wakiamka utaona zile nywele zao ziko rafu rafu. Na hii ni alama ya kulala. Mtu ukiwa ametoka kulala nywele zake hazikuchama, ziko rafu rafu, shungururu shungururu. Kwa pamoja jamaa, ghumsan kisha rumsa. Wakiamka asubuhi utaona kwenye macho yao kuna uchafu, na hii ni alama ya kulala. Mtu akitoka kulala utaona kwenye macho yake kuna nini? Kuna uchafu. Lakini ajabu anasema wayusbihu rasulullah, na mtume apambaukiwa asubuhi, bimaana amka asubuhi kahila, ukimwangalia macho yake utafikiri amepakwa wanja. Rasulullah. Tuko pamoja? Saqilan, utamwona mtume namna anavyong'aa, namna anavyotoa mwangaza, utadhania amepigwa msasa Mtume Muhammad. Kisha ukimwangalia dahinan, ngozi yake namna ilivyokuwa laini, utafikiri amepakwa mafuta Mtume Muhammad. Sasa tumeona utofauti jamaa, wale wanamke asubuhi tayari zile nywele zao ziko rafurafu, ukiangalia kwenye macho zao kuna nini? Uchafu. Na hii tumesema ni alama ya kulala, sio ya ikhwan. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayusbihu Rasulullah, Mtume anapambukiwa sallallahu alaihi wasallam kahilan au kahilan, utafikiri amepakwa wanja. Sawa jamaa, amepakwa nini? Wanja sallallahu alaihi wasallam. Kisha ukiangalia nywele zake Sheikh, utafikiri huyu ametoka kuchana sasa hivi, na kumbe ametoka kulala.
Saqilan, ukimwangalia namna anavyong'aa utaona labda huyo amepigwa msasa haswa. Na hii na ngozi zake ukiangalia laini kabisa, utafikiri huyu ametoka kupaka mafuta. Pamoja ikhwan, na haya maneno alioeleza ni Taqiyuddin Al-Maqrizi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam si mtu wa kawaida, na hizi baraka zote wazee wake walikuwa wakizishuhudia. Abdul Muttalib tumemwona namna alivyokuwa akimpenda Mtume. Abu Talib pia tumeona namna alivyokuwa akimpenda nani? Kwa haya machache inshallah, Mola tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana wal afwa minkum.